Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, sema Mtume alayhi salatu wassalam, istanzihu min albawl, yani jitakaseni na mikojo, maana mujiepushe, mujikinge na mikojo. Mnapokojoa basi muhakikishe ya kwamba mumejitakasa na ile mikojo, siwaingie kwenye nguo wala kwenye miili yenu. Fa inna ammata adhab alqabr, kwa kuwa wingi wa adhabu ya kaburini, minhu ay min albaul, ay sababu kubwa ya watu kuadhibiwa ndani ya kabri ni kwa sababu ya mikojo. Na kuadhibiwa ndani ya kabri ni katika al-iman bil yawm al-akhir, katika mambo ambayo yanaofungamana na kuamini akhir, na ni miongoni mwa aqida za Muislamu aliye na aqida sahiha ni kuamini kwamba ndani ya kaburi kuna adhabu na kuna neema. Mu'min ananeemeshewa fi qabrihi na kafir yu'adhabu fi qabrihi. Lakini katika Waislamu vile vile kuna mambo ambayo ukiyafanya huenda ukaadhibiwa kaburini, ikiwemo ni mtu kutojitakasa na mikojo. Hivyo kuonesha kwamba masuala la mkojo si suala jepesi. Leo utaona mtu akiingia chooni pa pa hapo hapo, hata hakupata utulivu. Sasa huenda ikawa kuna kitone kimeruka kile au kimeregea kiingia katika nguo au kwenye mwili, ikawa ni sababu ya wewe kuadhibiwa na nini? Kuadhibiwa kaburini. Tayib, rawahu Daraqutni walilhakim, na katika riwaya ya Hakim, ya Imam al-Hakim, aktharu adhab al-qabri, ay wingi wa adhabu al-qabr min al-bawl, yani wingi wa watu watakaoadhibiwa kaburini inatokamana na nini? Na mikojo. Tayib, na msisahau ile hadithi ya wale watu ambao Mtume alipita kwenye kabri akasema innahuma yu'adhaban wama yu'adhabani fi kabiri. Wa hadha alhadithi, hii ni hadithi ambayo ni mashhur maarufu. Alipita kwenye kabri rajulain asema innahuma yu'adhaban wama yu'adhabani fi kabirin, na hawaadhibiwi kwa mambo ambayo ni makubwa ambayo walishindwa, wangeshindwa kujiepusha, lakini ni makubwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Amma ahaduhuma fakana la yastatiru min bawlihi, ama mmoja wa hawa wawili alikuwa hajisitiri na mikojo, bimaana hajitakasi na mikojo. Wa amma al-akharu fakana yamshi bin namima, ama huyu mwingine ilikuwa kazi yake ni kutetesha watu. Yamshi bin namima, anachukua maneno ya huyu apeleke kule na ya huku alete, sawao ni baina ya mtu na ndugu yake, au ni baina ya mume na mke, au baina ya mtu na mamake, au baina ya mtu na jirani, wa haka. Hizi ni katika asbab ya mtu kuadhibiwa ndani ya kaburi. Na mtu yoyote ambaye anayekupa habari za watu na zako pia anazitoa. Usipende sana kusikiliza mtu akuletee ripoti za wajua fulani anasemaje, wajua kuna yapi, wajua, kwa sababu mtu anayekuletea habari za watu sawaun ni kwa ajili ya al-ifsad baina ya huyu na yule, au ni kwa ajili kwamba yeye ataka kujikurubisha kwako. Manake wengine huwa ni sifa yao kwa sababu ataka usuhuba, anakuletea. Basi mujue ya kwamba na huyu iko siku atatoa zako pia. Fantabi. Na Alimamu Shafi'i rahimahullah alipoambiwa kwamba kuna fulani anakusema, fulani anakutaja kwa ubaya, akamjibu akamwambia nini? Je, hakupata shetani mtu mwingine wa kumtuma ila wewe?
Yani je, sheitani hakupata mtu ila wewe, wewe ndio uliyeniumiza, si yeye, kwa sababu yeye ameongea sikusikia, halikunidhuru. Kwa hivyo namima ni kule kuchukua maneno ya huyu ukamletea yule, alafu ya yule ukayaregesha huku kwa ajili ya nini? Kuwatetanisha. Lakini lau itakuwa bilaks, kinyume chake, kwa ajili ya islah, hadha amrun matlub shar'a. Umeelewana? Ikiwa ni kwa ajili ya kusuluhisha jambo ambalo linatakiwa. Umeona fulani wamegombana, fulani wameteta, ukajaribu kutafuta njia ya kuwasuluhisha. Pengine ukasema uongo kabisa, bana huyu amesema ya kwamba bana anajutia sana, na huyu kweli, wahakadha, mpaka ukasuluhisha. Hadha amrun matlub shar'a, la khaira fi kathirin min najwahum illa man amara bisadaqatin au ma'rufin au islahin baina an-nas. Hakuna khairi katika kunongona kwao ila yule anayeamrisha sadaqa au amrisha mema au anataka kusuluhisha baina ya watu. Tayib. Kwa hivyo hizi sababu mbili hizi ni asbabu ambazo miongoni mwa sababu za kuadhibiwa kabri, mwanadamu kuadhibiwa ndani ya kabri yake.